Lakini goli la Kongo likifungwa na Thief Bifuma, right wing huyu kutoka pale Kongo. Ni maswali magumu. Michael Mbono aliondoka na goli 3 mbele ya kinara wa ufungaji Fantamad Keita, goli 5 kutoka pale Mali. Moja kati ya timu ambazo zilikuwa zina wakati mzuri zaidi Sudan kabla ya kugawanyika South Sudan na North Sudan, walikuwa na nyakati nzuri sana kwenye michuano hii na walikuwa na performance kubwa na nzuri kwenye michuano hii. Ilikuwa ni nchi ya kwanza kuendesha mashindano ya AFCON mwaka 1957, miaka ya 70, moja kati ya mataifa ya Afrika yaliyokuwa na vikosi bora vyenye ushindani, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kisiasa imepelekea timu hii kugawanyika ama nchi kugawanyika na kutokufanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya. Mwaka 1970 wakiwa wenyeji walishawahi kushinda taji hili. Wallace Karia, huyo ni rais wa TFF, shirikisho la kandanda hapa Tanzania, akiwa ni moja kati ya sehemu ambayo wamekuja kutazama mchezo huu. Ni uungwana katika soka, licha ya kutokuwa si taifa lake, lakini wamekuja kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao yeye ana dhamana kubwa ya kuweza kuendesha, rais wa TFF Wallace Karia. Na hivyo ndivyo vikosi ambavyo vinatinga uwanjani, na kama ilivyo taratibu, muda mfupi kuelekea hivi sasa tutakwenda kuzisikia nyimbo za taifa za mataifa yote mawili. Na goli 2-1 dhidi ya Kongo, na kwa kukumbushia tu kwamba hii si ile Kongo ambayo unaifahamu ya kina Fisto Kalala Mayele. Hii ni Congo Brazzaville, wachezaji wote wakiwa wako tayari kwa ajili ya kipute kuanza. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, South Sudan dhidi ya Congo katika dimba la Benjamin William Mkapa zimeanza kurindima, na kamanda in charge leo anatokea Nigeria baada ya kwenda kuzitafsiri dakika 45 za kipindi cha kwanza tokea pale Nigeria, na moja kati ya waamuzi ambao wamefanya vizuri zaidi na mwe kuchezesha baadhi ya mechi kubwa barani Afrika. Wacha tuone kipi ambacho kita Peleka Kabumbu, rejesha nyuma, anacheza na Ryan Bidunga. Ryan Bidunga weka mpira mrefu mbele kumtafuta Geres Makuta, lakini mpira unagonga kichwa vizuri na Samuel Tabana, na wa kurusha kuelekezwa South Sudan. Pata mpira wa kurusha South Sudan. Narusha haraka haraka. Angalia wapi apeleke mpira. Fanya madoido mengi na pokonywa mpira na umiliki upo kwa South hivi sasa. Messi Biato katikati ya dimba, David Gaoko. Ruia vizuri. Rejesha kwa mlinda mlango Pavel Zika. Acheza na Morgan South Sudan kwenye umiliki wa Kabumbu. Joseph Dhata kwenda kurusha mpira. Weka mpira mmoja juu juu kule. Gonga kichwa vizuri Messi Biato na anaondosha kwenye rola tale, bado Joseph Dhata. Weka shuti lile. Pa juu ya lango. Goal kick. Jaribio la kwanza ambalo nilifanya South Sudan, lakini mpira unapaa juu ya lango. Ni Joseph Dhata alijaribu kunjuka mwanzi ule. Tadi, wacha tuone. Anza kuona haraka haraka. Wanaingia Kongo. Weka vizuri lakini wa kwanza bado Kongo hapo kwenye umiliki wa Kabumbu. Angalia cheza na nani, weka katikati. Cheza na sasa. Weka nzuri kwake Angwa Obiechi. Tiko Okelo. Tiko Okelo. Tiko. Namna gani? Tiko Okelo. Kwenye nafasi. Shuti mtoto. Wa kwanza anakuwa ni Pavel Zila na anadaka mpira vizuri kabisa. Anatengeneza nafasi. Jaribu kucheza wenyewe. Ryan Bidunga. Tafuta Fred Dembi. Weka ile kwenye mwendo. Guys Makuta anajaribu kuondoka. Weka cross katikati. Namna gani kule? Bado upo kwenye nafasi Kongo. Rejesha katikati. Kongo kwenye mpira hatari kule. Zuia vizuri. Atedele Gerija. Na anaondosha kwenye hatari ile. Yuko chini. Shambulizi hapa na pale kuwa akiyafanya. Lakini Rashid Toha alionekana kumgonga sehemu ambayo amepata maumivu.
Uzuri imekuwa bado ni kwao. Messi Biato, Morgan Port, Morgan Port rejesha katikati, anacheza na Chandre Masanga. Wapi pa kuweka ni alipo Fred Dembi. Wanacheza wenyewe South Sudan wakiwa nyuma ya mpira, wanahesabu tu pasi, weka katikati, anajaribu kuondoka, Yani Mabela weka ila, lakini natoka nje. Mmuzi anasemaje? Ni faida kwa South Sudan. Kwa anaangalia wapi pa kuweka mpira, lakini hesabu zake hazijaenda kama ambavyo alitaka ziende. Mpira umekwenda nje na ni faida kwa South Sudan. Na hema kweli kweli Joseph Dhata, dakika 12 tu ya mchezo bado kabisa, ndio kasema yupo kwenye saumu hivi. Nazunguka vizuri, wapi pa kuweka mpira, weka juu kwake Fred Dembi. Fred Dembi weka mpira kule juu juu, wa kwanza ni nani? Gonga kichwa, lakini anauwai vizuri Pavel Zila. Kwa ni faida kwao na ni nafasi nzuri kwao kuanza mashambulizi. Naanza haraka haraka kwenye pressure, naweka Tito Okello, kina faulu kuondosha pressure. Bevik, kona fupi kama ilivyo ada, anarejesha, lakini mawasiliano yamekuwa butu na ni goal kick. Pana ni mpira wa kurushwa, aliugonga mpira ule. Kona nyingine wanapata mipira iliyokufa mpaka hivi sasa wamecheza Kongo minne, lakini haijazaa bao. Mara hii anajaribu kuweka ndefu, hatari kule, toa nje vizuri na ni goal kick. Goal kick. Majak Mawitha amekwenda kuwanusuru South Sudan wasikutane na majanga. Na hiyo hapo ilikuwa ni Chandre ya Masanga, alikunjuka mwanzi ule mpaka akashika chini mwanaume. Una saumu alafu na vitu vingine mfano wa hivyo. Kwa nafasi adhimu kweli kweli, lakini haikuwa kwa upande wake. Bado nafasi ipo ya kutengeneza nafasi nyingine na kuzitumia kwa ufanisi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika na amekwenda kuongeza dakika mbili za kufidia dakika ambazo zimepotea potea katika 1 na 2 ndani ya uwanja. Messi Biato rejesha nyuma, cheza na Pavel Zila, weka kwake Messi Biato Musuka katikati ya dimba. Gas Makuta toa mpira ule nje, ni wa kurusha na tayari yuko pale Morgan Poate anauacha mpira. Huo sio wa kwenu, ni wa South Sudani. Anakwenda kurusha South Sudan haraka haraka. Joseph Dhata anadesh Joseph Malish katikati ya dimba, weka mpira mmoja mrefu na kwenda nje. Hapana, game on. Yuko pale Morgan Poat, cheza na Messi Biato Musuka, Ryan Bidunga weka cross mbele kule kumtafuta Def Pifuma pamoja na Yani Mabela. Namna gani foul wamemchezea Joseph Dhata, kwa anaondoka kina kawekwa chini, foul. Mwendo wa baadaye kabisa na kwenda Majak Mawith kwenda kucheza mpira ule. Mpaka hivi sasa amefanya save kadha wa kadha ambazo zimeweka lango lake kwa usalama. Majak Mawith weka mpira mrefu mbele, gonga kichwa Tito Okello, Ango OBH, gonga kichwa kile, aniwakurusha, anarusha haraka haraka Morgan Poat, anacheza na Ryan Bidunga, weka kwake Fred Dembi, Ryan tena, Ryan Bidunga, wapi pa kuweka ni alipo Messi Biato wa Mosoka, weka cross mbele kule, akinaondosha vizuri Rashid Toha, bado wanao Kongo, acheza na Gaus Makuta, namna gani namtoka mtu anaondoka, Yani Mabela weka cross, lakini anakataa vizuri na mpira unakwenda nje, mpira unakwenda nje, wanapata kona Kongo.
Unaanza haraka haraka, Prestige Mbungu weka katikati kwenye nafasi sasa, ni Thief Bifouma hatari kule, toa vizuri, bado game on. Prestige Mbungu chekecha mtu, weka kwake Morgan Poat, weka cross ndefu, wa kwanza anakuwa ni Majek Maith la nao kabisa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Si South Sudan wenyeji wa mchezo wala Congo Brazzaville ambao wameondoka kifua mbele. Makocha wa pande zote mbili wana nafasi ya kwenda kujiuliza mawili matatu ya hapa na pale. Kwenda kuanza haraka haraka. Kongo wanaonekana kuwa fit mpaka hivi sasa. Anajaribu kuondoka haraka haraka. Mani ya Chol wapi pa kuweka ni alipo Tito. Kosi inakwenda nje ile na ni kona. Unapata kona South Sudan. Kwenda kuchonga kona Joseph Dhata. Weka kona ile katikati, anagonga kichwa kwanza, lakini unaondosha vizuri Ryan Bidunga. Naye anabutoa mpira mmoja juu juu mbele huku. Unakwenda nje. Na ni faida kwao. Fred Dembi ameshikilia gozi la ng'ombe lile. Fred wapi pa kuweka mpira, bado anaangaza angaza. Rusha mpira juu. Amsukuma mtu anamvuta, lakini mwamuzi anasema hiyo ni foul. Kwenda kumvuta mtu, mng'ang'ania kweli kweli. Kwenda kukutana nacho Bevi Kioko kutoka kwa Ajak Riak. Cheza mpira mrefu mbele. Nagonga kichwa, lakini nafasi ile Tito Okello anaikosa, lakini anafanya clean sheet nzuri. Fred Dembi. Kosa nafasi nzuri Tito Okello ya kuandika bao. Kenda kufanya clearance bora kweli kweli. Garija. Rusha Kabumbo anagonga kichwa Morgan Poa. Fred Dembi. Rejesha katikati, anacheza na Ryan Bidunga. Wapi pa kuweka ni alipo Messi Biato Mosoka. Weka ndefu, cheza na Morgan Poat. Kinatoa vizuri Rashid Toha. Game on. Anaondosha kwenye hatari. Miliki wa kandanda bado upo. Chandra ya Masanga. Anacheza na Messi Biato. Weka ndefu kucheza na rejesha nyuma. Cheza na golikipa Pavel Zila. Pavel Zila tena. Rejesha nyuma. Weka mpira mbele. Weka cross ndefu. Itamkuta hapana, kwenda nje na wanafaidika nao South Sudan. Atendele Garija.
Narusha mpira haraka haraka, natoa nje. Messi Biato Mosoka. Na ni faida kwa South Sudan. Hapana, ni Congo Brazzaville. Narusha haraka haraka. Cheza katikati na Ryan Bidunga. Cheza ndefu, ataikuta. Yes. Ameikuta Christopher. Anamwachia Bifouma. Chenga mbili tatu, lakini anaondosha kwenye hatari Rashid Toha. Game on kwa Congo. Fred Dembi anacheza na Yani Mabela. Yani Mabela anajaribu kuondoka. Yani Mabela anasusia ile, lakini weka cross katikati, mpira ulikuwa ushatoka. Namna gani? Yes. Mpira umetoka. Si Muitali Stefan Kusin wala Mbelgiji Paul Put ambaye ameweza kutamba mbele ya mwenzake. Amezoa vizuri Ajak Riak kuwa anajaribu kuondoka, lakini mambo yamekuwa magumu. Anaweka chini, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Thief Bifouma ameweka chini kwenda kukatwa stand ile. Mwa stand kweli toka tena. Kwenye leo hatari, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Umecheza bwana. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea hapo. Kwenda kuwekwa chini, kwenda kumsukuma Ivan Adeb yuko chini pale. Samuel Taban lakini ameinuka. Mwamuzi anajaribu kutoa maelekezo kwa wachezaji kwamba kuna vitu ambavyo kivifanya unapokuwa uwanjani, basi mimi sitaacha kukupa kadi, sita kukupa kadi. Unapaswa kucheza kwa fair play. Hii si vita ungwana. Tucheze kwa kuachiana nafasi. Magic Mouth cheza mpira mmoja juu juu, mpira mrefu kweli kweli, lakini anagonga kichwa Gauss Makuta. Cheza vizuri 1-2. Weka ndefu, wote wamepoteza mipango mizuri ya kuweza kufika kwenye eneo la timu pinzani la kila mmoja. Si South Sudan wala mchezaji amekwenda kupewa kadi Jacon Morgan ama CA, wacha tuone. Si South Sudan wala Congo Brazzaville ambao wana mipango mizuri ya kushambulia, pengine mipira ambayo imekufa inaweza ikawa ni suluhisho zuri kwa upande wao. Wanaweza kutumia nafasi hizi kwa ubora. Wacha tushuhudie Congo dakika 87. Jaza mpira mmoja juu, lakini agonga kichwa vizuri Rashid Toha. Morgan Poat. Morgan Poat anamchekecha mtu. Joseph Dhata achekechwa kweli kweli. Morgan Poat amekataa, weka cross katika Christopher. Nini? Foul, offside. Ni offside. Wanakataa wachezaji wa Congo Brazzaville. Alikwenda kuweka cross nzuri Morgan Poat. Alikuwa anaomba yuko katikati. Hakuwa offside mfungaji wa bao Christophe. Dakika 88 hii. Christopher anakwenda kutimiza mpira kambani. Chukua nafasi ya Yani Mabela ndani ya dimba. Ingekuwa ni super sub kwa upande wake, lakini mambo yamekuwa ni magumu. Imekataliwa na mwamuzi kusema ni offside. Haya, wanajaribu tena kuingia kutafuta bao. Prestige Mbungu tena ni Christopher. Christopher! Yes! Pengine ya kwanza mliikataa. Anakwenda kuandika bao kwa upande Wa Kongo, super sub, dakika 89, safi kabisa, super finish. Tumia vizuri nafasi ambayo ameipata. Alionyesha makali yake kwenye bao la kwanza ambalo lilikuwa ni offside, lakini dakika chache baadaye kwamisha mpira kimiani. Wamekuwa na nafasi nzuri sana za kutengeneza mabao wakati mwingi, kwa anaondoka Prestige Mbungu vizuri, weka pasi mujarabu kwelikweli kwake Christophe, na bila ajiz niweka mpira kambani mbele ya Rashid Toa pamoja na Atenderi Garija. Angefanya nini pale? Pamoja na kufanya kazi nzuri kwa dakika zote Majak Mouth, lakini mara hii mambo yamekuwa ni magumu. Super sub na dakika 4 zinaongezwa, wanalipa kisasi hapa South Korea. South Sudan
Goal for Congo, scored by player jersey number 9,
wanachapwa. South Sudan wakutana na kichapo
Gabriel
katika dimba hili.
Joseph.
Naanza mpira mrefu ule, hatari!
0, Congo 1.
Christopher Gabriel Chapter
Additional time, 4 minutes.
weka mpira kimiani. Naanza haraka haraka, rusha kandanda haraka haraka, Joseph Malish, Jacob Morgan agonga kichwa Fred Dembi. Amekuwa na haraka sasa South Sudan kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika muda ambao umesalia. Dakika chache tu zimebakia katika dakika 4 ambazo zimeongezwa, zimebakia 3. Ameanza haraka haraka, yuko chini mchezaji mmoja wa Kongo. Mambo yajawa mazuri kwa upande wake bado South Sudan. Kongo ameonekana kuwa na nyakati nzuri, amekuwa akifanyia kazi, basi wangepata mabao mengi zaidi ya hili moja ambalo mlipata kutoka kwa Gabriel. No, ni bao ambalo wamefunga fundi kweli kweli, chagua engo ngumu, peleka Majak Mouth ambaye amekuwa akifanya saves nyingi za kuweka vizuri South Sudan. Super sub itakuwa ni nzuri kwake, lakini pia ni nzuri kwa Congo Brazzaville. Dakika moja imesalia kwa mchezo kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hili ndio dimba la nyumbani ambalo Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club wanatumia katika michezo yao. Aweka kati, lakini anadaka vizuri kama Igo Pavel Zila, na yuko chini kwenda kupaa kama Igo. Daka mpira ule kwa uzuri kweli kweli, mpira ambao uligongwa kichwa na Jacob Morgan. Kongo wanafanya mabadiliko, mpira ukiwa
Substitution
Bakiza dakika chache ama sekunde tu, nukta chache imesalia kwa mtanange huu kutamatika,
Number 22, out. Player jezi number 18, Mickey.
na kama matokeo yatamalizika hivi basi South Sudan watapanda mpaka nafasi ya pili wakiwa na alama 6 mara baada ya michezo minne. Fanya substitution, imekwenda nje Osete, ameingia ndani Osete kuchukua nafasi ya Diago. Yuko vizuri kuendelea na kandanda. Pavel Njila weka mpira mrefu mbele,